Naam, na taarifa nyingineyo ya kushtua na ya kusikitisha ni kwamba mama mjamzito amefariki baada ya kufukiwa ndani ya mgodi wa dhahabu katika kaunti ya Migori.
Brenda Lagata anatuarifu zaidi.
Biwi la simanzi limetanda katika kata ya Mukuro, eneo bunge la Suna Magharibi, kaunti ya Migori, baada ya mwanamke mjamzito kufukiwa ndani ya mgodi wa dhahabu, mkasa uliomwacha mwenda zake na majeraha makubwa na hata kuchukua maisha yake.
Sasa huyu mama akaingia soa mchanga hivi, kumbe hiyo jiwe ilikuwa imesha nini didimia kabisa. Sasa kusoa mchanga safari moja, ya pili kurudi kusoa, basi hiyo jiwe, hata mimi nilikuwa karibu na yeye hapo, jiwe ndio akaanguka.
Margaret Wambora aliyekuwa na ujauzito wa miezi 6 alikuwa raia wa nchi jirani ya Tanzania na alikuwa humu nchini baada ya kuolewa na mume Mkenya. Marehemu alikuwa katika shughuli ya kutafuta riziki kabla ya kukumbana na mauti.
We would like to tell them, the mothers that are working here, that they should take care when digging the stones. Let them also incorporate the men.
Kufuatia kisa hiki, wachimba migodi katika eneo hili wamehimizwa kumakinika kila wanapoendeleza shughuli zao katika migodi hiyo ili kujiepusha na visa kama hivi. Brenda Lagat, Runinga ya Citizen.